Na upatikana ishara za ubaleghe wa mtoto wa kiume kwa moja ya mambo matatu. Takwenda nayo mbio haya maksudi. Ihdahuma inzalul manii, moja ni alama ya kutoka na manii mtoto wa kiume biitilami, kwa kulala au ghairihi, au kwa mambo mengine. Athani, jambo la pili, nabatu shari laanati, kuota manyoya katika sehemu za siri ni alama za mtu huyo kwamba ameshafikiria balighi. Na la tatu, bulughu tamami 15 sana, kufikiria miaka 15. Hayo ni mambo matatu ambayo ukiyaona moja katika mambo hayo kwa mtoto wako, basi maana yake ni kwamba mtoto huyo ameshafikiria balighi. Wayasulu bulughu luntha, na vile vile hupata ubaleghe kwa mtoto wa kike, bima yahsulu bihi bulughu dhakari, kwa yale yale mambo ambayo hupata ukubwa mtoto wa kiume. Wa ziyadatun amru rabi, na kuongeza jambo la nne, wa huwa alhaidhu, nao ni jambo la kupata hedhi. Mambo matatu wanakuwa sawasawa, na jambo la nne hili la kupata hedhi ni maalumu kwa mtoto wa kike. Famata hawat luntha, wakati wote atapopata hedhi mtoto wa kike, faqad balaghat, huyo tayari ameshafikiria baleghe. Fayajri alaiha qalamu taklif, na wakati huo ndiyo itakwenda kwake yeye yale majukumu ya kulazimishwa kutekeleza, ya kutekeleza na kulazimishwa kuacha yale ya kuacha. Wa in lam tablughu 10 sinina, hata kama ataipata hedhi chini ya miaka 10, basi mtu huyo tayari ataambiwa tayari ameshafikiria balighe.